Watumiaji wa huduma za maji na nishati wametakiwa kuwa na mashirikiano na Baraza la Kuwakilisha Watumiaji wa Huduma hizo CRC ili kuweza kupatikana ufumbuzi wa kina baada ya kukosa huduma kwa wakati. Yamesemwa hayo na afisa elimu na uhamasishaji wa huduma kwa wateja Rahma Hassan huko Baraza la Mji Chake Chake katika mkutano na watumiaji wa maji na nishati wa matofali na gereji wilaya ya Chake.
Kubwa sisi sio kumsemea mtoa huduma au kumsemea mdhibiti. Lengo letu ni kumsemea mtumiaji wa chini, ikiwa ni mpiga matofali, ikiwa ni mwosha magari, ikiwa anatumia maji kukoga, kujisafisha na shughuli zake mwenyewe binafsi. Na yote tunayafanya ili kuweza kuiboresha hii huduma yetu. Ikiwa kama tutakuwa tunanyamaza kimya, hatusemi chochote, hakuna mtu wa kumsemea yoyote, nani atakayejua madudu yanafanyika chini? Kwa ndipo tukaundwa ili kuweza kumzungumzia mtumiaji, kuzungumza kwa niaba ya mtumiaji katika pirika nzima za kuhusiana na maji na nishati. Kwa hiyo sisi sio tu serikali, bali ni wenzenu, wasiri wenu, wakaribu wenu, maswahiba zenu ambao tutazungumza pamoja juu ya suala zima la maji na nishati. Umeelewana eh? Manake ukija ukisema hapa akija ZAWA, anaweza akaja akaongea nyinyi ZAWA, lakini mfuasi wa ZAWA atakapokuja kuongea nyinyi na nyinyi ataongea kwa niaba ya ZAWA. Akija wa ZECO ataongea kwa niaba ya ZECO, lakini amekuja kwa mtumiaji atakuwa anaongea kwa niaba ya mtumiaji. All in all, nyinyi ndio mtuweka sisi mjini. Tumeelewana eh? Lakini tukiachia hapo, kama baraza tunakuwa tuna misingi yetu. Hakuna mtu ambaye anaishi bila kuwa na misingi yake ya maisha. Ikiwa familia yetu, utakuta mimi nimelelewa na mzazi wangu, kuna misingi ya kwetu ya maisha. Lakini mimi baada ya kuwa mkubwa nikaanzisha misingi yangu mimi mwenyewe binafsi ya maisha. Na nikiolewa nikaenda kwangu, nikaenda na misingi yangu katika familia yangu. Kwa hiyo misingi ni njia au ni usafiri wa kutupeleka katika kufikia malengo yetu. Kwa ni ipi misingi ya baraza? Kwanza, kumjali mteja. Jambo letu la mwanzo sisi ni kuwa sambamba na mteja, kumjali mteja kwa hali na mali, kujali malalamiko ya mteja, kujali usumbufu anaopata mteja. Tumeelewana eh? Na ndo hapo sasa katika kumjali mteja, sio tu kupokea malalamiko, lakini ukasema ah, leo nimemaliza kazi zangu mapema, kwa nini nisiende barazani na ushauri juu ya swala zima la maji na nishati? Ukaja kwetu ukatupa ushauri, tukauchukua, tukautengeneza kiutaalamu zaidi, tukaupeleka kwa mhusika. Tumeelewana eh? Lakini msingi wetu mkubwa wa zaidi ni nidhamu. Tunatakiwa tufanye kazi kwa nidhamu ya hali ya juu na sio nidhamu ya woga. Nikizungumzia nidhamu ya woga, nimekuja kwa wananchi wangu, wamenipa lalamiko lao la maji, narudi ni hasa kwenda ZAWA bwana, nitakuja kuonekana kama nuksi, nitakuja kuonekana kama shawishi. Tayari ile ni nidhamu ya woga. Kwa hiyo nisitukane, nisijibu utumbo, lakini nizungumzie kile ambacho kipo katika sheria. Tumeelewana eh?
Afisa wamesema mafundi hao wamekuwa wakitumia huduma ya maji na nishati kwa wingi na wakati mwingine hushindwa kufanya kazi kwa ufanisi, hivyo ni muhimu kwa kushirikiana na baraza hilo ili kufikia suluhu ya matatizo yao. Awali mjumbe wa baraza hilo Pemba City Ayubu Mohamed amesema watumiaji wasiwe wagumu kupeleka malalamiko pindi wanapopata changamoto kama hizo ili kupelekwa kwa wahusika.
Kuna watu wanakwenda kutumia mitungi ya gesi, wakifika kule na kukumbwa na madhara, wakirudi kwa mnunuaji, kwa muuzaji anamwambia na mimi nilinunua hivyo hivyo. Kuna watu wamekwenda petrol station kununua mafuta, chombo chao kimeleta athari kutokana na mafuta yale. Lakini sasa mbona tukirudi kule hawatupokei na kutupa mashirikiano? Je, tufanye nini? Sasa baraza hili lipo kwa ajili ya kupokea hayo malalamiko ambayo yako katika jamii ambayo wanatukuta sisi watumiaji. Utakapokuta na lalamiko lolote katika vipengele hivi kwa nimevitaja, unaweza kufika ofisini kwetu, unaweza kuonana na sisi kutuambia, halafu sisi tunajua wapi tuanzie ili kuona tatizo hilo linatatulika.
Nao washiriki wa mkutano huo wamesema wamefarijika kwa kupata elimu hiyo na kuahidi kuwa mabalozi wazuri kwa wengine ili jamii kuwa salama na changamoto hizo.
Zipo katika mitaa yetu za maji pamoja na umeme, na Kwa kweli leo kimekuja kitu kipya, kwa sababu mazingira ambayo tunakaa mtu mpaka anajuta kuishi, yani anafika pahali anasema ah, acha bwana, bora nitafute pahali niende tu, kwa sababu ya hizi changamoto za maisha. Lakini leo tumepata mwamko kwa sababu kimekuja chombo ambacho kinaweza kutetea haki ya mtumiaji ili afikishe kwa anayetoa huduma. Hili tuwapongeze, japo bado mpaka tulitumie tuone limefanyiwa kazi au la. Ni maneno tu ambayo tumekaa katika kikao chetu, basi tukiondoka hapa tukishatumia, baada ya kuitwa tena tukajua huduma hii inafanyiwa kazi, hapo ndo tutawashukuru zaidi.